Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele inayofuata hapo mbele. Asante.
Yap, bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, East Nation Drama Gang. Bwana, kama hujasubscribe hakikisha tunakwenda pamoja kwa kusubscribe ili usipitwe na update zote hizi. Leo tunamzungumzia kijana Konde Boy, Jeshi almaarufu kama Harmonize. Ni kwamba Hamo, mzee wa Konde Music Worldwide. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba mnamo Oktoba 10 na siku ya Nyerere Day, hapa nazungumzia Oktoba, ni kwamba Harmonize bwana alikuwepo kule katika kilele cha mbio za Mwenge na sehemu ambayo ndipo maadhimisho hayo ya sikukuu hiyo ya Nyerere Day yalipofanyika, ambapo Rais John Joseph Magufuli alikuwepo na akazungumza mambo fulani hivi mazito sana, ambapo watu wengi sana walikuwa wanayatabiri hapo zamani, au hata wale wananchi ambao wanakaa katika kijiji ambacho ametoka Harmonize walishawahi kuwishi siku moja mambo hayo yatokee. Sasa Rais wa Tanzania John Magufuli ni kwamba amesema kwamba anatamani sana mwanamuziki wa Bongo Flava Rajabu Abdul almaarufu kama Harmonize ama Konde Boy, Konde Gang, bwana awe mbunge wa jimbo la Tandahimba mkoani Mtwara. Ni kwamba Rais Magufuli ameyasema hayo siku ya Jumanne Oktoba 15, 2019 wakati akifanya mkutano wa hadhara mjini Ruangwa mkoani Lindi, ambapo Harmonize alitumbuiza. Ni kwamba katika hiyo show ambayo aliyotoa Harmonize bila shaka ni kwamba ilimkonga nyoyo sana Rais Magufuli kiasi kwamba akaamua kutamka maneno hayo. Ukiachana na hilo ni kwamba hapo bila kusahau ni kwamba unakumbuka kabisa kwamba Harmonize ametengeneza Kwangwaru Remix ambao ni wimbo mzuri sana wa kusifia utendaji kazi wa Rais John Joseph Magufuli. Sasa ni kwamba akitoa shukurani za pongezi kwa watu waliotoa burudani katika mkutano huo, ni kwamba Rais Magufuli alisema kwamba la kumaliza ni kwamba nawapongeza sana waimbaji hawa wakina baba, lakini nampongeza sana Harmonize Rajabu Abdul, yani sijui anatoka jimbo gani. Hayo alisema Rais Magufuli. Pia vile vile aliendelea kusema kwamba anatoka jimbo gani huyu? Tandahimba, mbunge wa kule ni nani? Alihoji rais na kueleza ningetamani kweli Harmonize akagombee kule akawe mbunge wa Tandahimba. Hayo yalikuwa ni maneno ya Rais Magufuli katika tafrija hiyo ambayo ilifanyika au katika sherehe hiyo kubwa ya kiserikali ambayo ilifanyika kwa ajili ya kuenzi siku ya Nyerere Day. Ni kwamba Harmonize amekuwa akipewa nafasi ya kutumbuiza katika mikutano mbalimbali ya hadhara ambayo anafanya Rais Magufuli. Kila anapopewa nafasi hiyo ya kuimba, Harmonize huimba wimbo wa Magufuli ambao unaelezea mafanikio ya miradi mbalimbali iliyofanywa na kiongozi huyo. Rais Magufuli yuko Ruangwa mkoani Lindi kwenye ziara ambayo ameongozana na mke wake Mama Janet, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, waziri na manaibu waziri na viongozi wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, ni kwamba bwana nyota ile ya Konde Boy inazidi kung'aa sana katika nyanda za kiserikali zaidi, na huu utakuwa ni mwaka mzuri sana. Tuseme kwamba hii anaweza kamaliza vizuri sana mwaka huu, au pia vile vile akaanza vizuri zaidi mwaka unaofuata kwa kupitia ngoma hiyo ya Kwangwaru Remix ambayo imemsifia sana Magufuli, na huu ulikuwa ni wakati mwafaka kabisa wa kutoa ngoma kama hiyo. Au unaonaje bwana? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Kama umeangalia mpaka huku mwisho, basi hakikisha una like na una comment kuandika neno Pablo. Nitakuwa nimeelewa kabisa kwamba tuko pamoja mpaka mwisho. That's it, your boys out.